Mambo vipi my friend, mi amigo, nasema asante sana kwa kuendelea kulike na kusubscribe na kushare na kutazama mwanzo mpaka mwisho maudhui yetu katika chaneli yako pendwa ya Mseto Elimu. Kama wewe ni msikilizaji wa mara ya kwanza, tafadhali usiache kusubscribe, kulike na kushare na kucomment ili watu wengine waweze kupata elimu. Basi ngoja nisikupotezee muda na MB zako, ngoja tuende moja kwa moja leo katika makala yetu. Leo katika makala yetu nakuletea sifa za wanawake wa Kimbulu. Haha, hapa nawazungumzia Wahilaki wa Mburu. Ni moja ya wanawake wazuri sana wanaopatikana hapa nchini Tanzania, katika mkoa wa Manyara, katika wilaya za Babati pamoja na Hanang. Haha, ndiyo Hanang. Majina yao, asili ya watu hao wanatokea ni huko Mesopotamia, Iraq. Yani kipindi cha vita mbalimbali, watu hawa walitoka huko, walisafiri moja kwa moja mpaka wakafika maeneo ya Manyara. Hapo ndipo wakaweka bezi zao. Basi sasa nitakuletea simulizi yao fupi kwa siku nyingine, lakini leo ngoja nikuelezee sifa za wanawake hawa. Mmoja wa wanawake ni wazuri, haijawahi kupata kutokea, ni weupe, ni wazuri, wana nywele nzuri za kuvutia. Pia wanapenda sana kuongea kwa ustaarabu na kwa utaratibu. Hao ni wanawake wa Kimburu. Kwa wale Wasukuma, nafikiri wanapoona watoto hawa mioyo yao huwa inasisimka sana na kutamani kumwaga ng'ombe zake zote ambazo amezitunza kule zizini. Hapa Msukuma huwezi ukamweleza kitu anapokutana na mwanamke wa Kimburu. Sasa basi nikuelezee sifa zao. Sifa yao ya kwanza ni wanawake ambao hawawezi kusema hapana. Yaani pale unapomtongoza yeye kukwambia hapana ni jambo ambalo haiwezekani. Wanasema kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekupa basi na wewe unaweza ukakigawa bure, sio lazima uikatalie. Kwa nini ukinyime mwenzako? Sifa yao ya pili ni wanawake ambao kwenye mapenzi sio wazuri sana, yaani hawana ile maufundi yale kama ya wanawake wengine, kwamba utamchukua utakuwa naye kitandani basi mtafanya yale mambo yote. Hapana, yeye hawezi mkaendana na mambo hayo. Yeye basi wewe ndio inabidi umfunze na kumtumia mbalimbali. Sifa yao nyingine ni wanawake ambao wanapenda sana kuolewa na wanaume kutoka kwenye kabila zao. Yaani unapomchukua Mbulu na kumtoa kule kwao ukaenda naye mjini, asilimia kubwa akikutana na mwanaume wa Kimburu basi kuna asilimia 95 kama sio 100, basi akamchukuliwa na yule Mburu aliyokutana naye nyumbani kule mjini. Hapa wanaume mnabidi muwe makini sana. Sifa yao nyingine ni wanawake ambao ni warefu na wana uzuri wa asili. Hizo ni sifa mojawapo za wanawake wa Kimburu au Wahilaki. Nisema ukweli ni wanawake ni wazuri sana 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 na wanavutia sana. Basi nisikuchukulie muda wako, nasema asante sana kwa kuendelea kufuatilia makala zetu mbalimbali za kutoka hapa katika chaneli yako pendwa ya Mseto Elimu. Na hao ndo wanawake wa Kimburu. Mimi naomba nikutakie siku njema, na kama unataka kuthibitisha zaidi, naomba utembelee mkoani Manyara. Hapo utakutana nao wanawake hawa, lakini inabidi uwe umejipanga. Asante sana, na cha kusema ni adios.